Tuingie katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora, kabla ya kuingia na kuongea juu ya ujumbe wake au inahusu nini, ninapenda tu kutaja kwamba katika uzoefu wa mafundisho ya kanisa mara nyingi imetumika kama mfano wa Yesu na kanisa, au Mungu na wana wa Israeli, au Mungu na kanisa. Tuseme imeondolewa katika ile hali ambayo ni wazi ya mume na mke na kuiweka katika tafsiri au mfano ambayo labda inaonekana kama takatifu zaidi, sijui. Lakini mimi sitaingilia huko, ninajua inatumika hivyo na bila shaka kuna sababu na ni mfano ambayo bila shaka inaweza kutumika hivyo, lakini sisi hapo tutajaribu kuangalia ni nini hasa ambayo liko wazi na ambayo inaweza kutusaidia. Kitu kingine na kitabu cha Wimbo Ulio Bora, lugha yake saa nyingine ni ngumu sijui tuseme kuipokea au kuifahamu. Nafikiri hapo inategemeana labda na jinsi wewe ulivyo au wapi uliko. Bila shaka kwa watu wengine wamezoea kusoma lugha hiyo na hapo inakuwa ni rahisi, maana kwa sababu ni mifano, ni ng'ombe, ni miti, ni nini, ni maua, ni sijui nini, na hayo yote ni lugha ya kuonyesha upendo na mapenzi ya bibi na bwana. Kwangu mimi binafsi ni lugha ambayo ninapambana nayo. Kusudi ni ifaidi ile lugha yenyewe. Ninaweza nikaifahamu kitabu na ninajua inaelekea wapi na inanipa faida, lakini unajua kuna tofauti na kuelewa na kufaidi. Kwa hiyo unaweza ukafahamu kuendesha kwa mfano pikipiki, unaweza ukafahamu kuendesha pikipiki, lakini kufaidi pikipiki ni yule ambaye anajua kuendesha hasa na anaelewa kila kitu, namna ya kuilaza katika makona, namna ya labda kupandisha kwenye tairi ya nyuma, mambo kama hayo. Sasa hata tunaposoma vitabu, tunaposoma aina ya maandiko, kuna kufahamu na kuweza kupokea fundisho fulani au mashauri fulani, na sehemu nyingine ni kule kuifaidi. Yaani unapokwenda pale unasema, sasa ninasoma kitabu ambacho nakipenda kweli. Hekima ya Wimbo Ulio Bora kwangu ni ile ambayo nina struggle nayo kidogo kilugha, kwa sababu ndivyo nilivyo. Mungu atanisaidia bila shaka. Okay. Haya, tuingie katika mafundisho ya kitabu chenyewe. Inahusu mapenzi kati ya mwanaume na mwanamke. Hiyo ni moja kwa moja. Mtu akikwambia kwamba haihusu hiyo, amekosea, kwa sababu inahusu hiyo. Inaweza kawa ni mfano kwa vitu vingine, lakini inahusu hiyo moja kwa moja. Tunaposoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora, ni vizuri kujaribu kuyafahamu maadili yanayofundishwa katika kitabu hii. Ndoa moja, mume na mke ilikuwa ni hali ya ushirikiano wa ndoa. Tuseme inaonyesha kwamba watu wawili wanapoingia katika ndoa kuna ushirikiano wa hali ya undani sana katika kila sehemu ya maisha. Haya yanafuatana na mafundisho mengine pia ya Agano la Kale. Unajua, mara nyingi Mungu na Biblia inaonyesha ndoa, agano ya ndoa na kuingia katika mkataba wa ndoa kama kitu cha muhimu sana. Na ndoa yenyewe inatumika kama mfano kati ya uhusiano wa Mungu na watu pia. Kwa hiyo mara nyingi ndoa inatumika. Na Wimbo Ulio Bora unaonyesha jinsi ndoa inavyotakiwa kuwa, na kirefu chake inafundisha jinsi uhusiano wetu na Mungu unavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kwa njia hiyo tunaweza tukaitumia kwa upana zaidi. Ndoa inaunganisha na kushindisha mapenzi kati ya mwanaume na mwanamke. Hiyo ni fundisho ya Wimbo Ulio Bora. Kwa hiyo inatufundisha kwamba tunapofunga ndoa sio kitu cha rahisi rahisi, sio kitu ambayo unafanya alafu sasa nimechoka, ngoja ni talaka sijui nini niache. Hapana, ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana hata tunaweza tukasoma sehemu nyingine kwamba kuchagua mtu wa kufunga ndoa naye ni kitu cha muhimu sana. Pili, Wimbo Ulio Bora inaongea juu ya mapenzi yanayovuta mwanaume na mwanamke katika ndoa. Yaani kuna mvutano, yani kuna inavutia, inawaunganisha, inawavutia. Na hiyo pia inaeleza kwa lugha yake kwamba hiyo ni hali ya kawaida na ni hali inayotakiwa kuwepo katika ndoa, katika maisha ya ndoa. Maandiko haya yanafanana na maandiko mengine ya mataifa mengine yaliyokuwa yakiandikwa wakati ule. Unajua Israeli haikuwa peke yao, kulikuwepo mataifa mbalimbali na kulikuwepo maandiko ya jinsi hiyo. Na bila shaka Wimbo Ulio Bora ni kama andiko au wimbo, bila shaka uliimbwa na uliimbwa mara nyingi wakati wa ndoa, wakati watu walipofunga ndoa, wimbo au nyimbo za namna hiyo zilikuwa zikiimbwa. Inazungumza juu ya tamaa, inazungumza juu ya uaminifu, hatari ya uasi, lakini uzuri na fahari ya mapenzi, na pia furaha yake na jinsi mnafaidika kama mapenzi yako sawa. Hayo yote tunayoona katika kitabu hiki inatuonyesha kwamba kama tunakuwa waaminifu, kama tunakuwa kama tunaingia katika ndoa kwa nguvu zote na kwa kupenda kweli, na tunaruhusu ile ndoa ituchukue na zile hisia zilizopo, inakuwa ni jambo nzuri sana na inakuwa ni faida, tunafaidika katika ile ndoa. Na hiyo ni fundisho ambayo tunaipata katika Wimbo Ulio Bora. Maadili yanakaziwa sana, na pia utunzaji wa mapenzi ikae katika hali halali na halisi. Yaani utunzaji ya mapenzi, utunzaji wa ile ndoa inaonyesha pia hiyo kitabu. Tatu, soma Wimbo Ulio Bora kama maandiko yanayotoa mashauri ya hekima na ya kimungu. Ni mashauri tena, tunakumbuka ni hekima, ni mashauri, ni point. Usisome kama kitabu cha kanuni za ndoa. Ni mashauri na vielekezo yanayoweza kusaidia, lakini sio kwamba inafunga kazi. Leo tunaishi katika dunia iliyo tofauti sana na wakati ule. Leo kuna mambo mengi tunapambana nayo ambayo hayako pale, lakini bado tunaweza tukajifunza points, tunaweza tukajifunza mengi sana ambayo yanaweza yakatumika hata katika siku za leo. Nne, Wimbo Ulio Bora inaeleza juu ya ndoa halisi ya bibi na bwana wanaoshiriki ndoa ya maisha yote. Mapenzi ni kitu ambacho kinatakiwa kudumu kama vile ilivyokuwa mwanzo. Inaonyesha kwamba ni watu wawili wanakutana na wanapendana na wanapenda kuishi pamoja kwa maisha yao. Kwa hiyo Wimbo Ulio Bora nafikiri ni kitabu ambayo ni vizuri kusoma mwanzo hadi mwisho, kupitia moja kwa moja. Jaribu kusoma zaidi ya mara moja. Unapoona ile lugha ni ngumu, jaribu kuielewa, jaribu kuisoma, fikiria inaweza kawa na maana gani, ninaweza nikaitumia vipi. Unajua wanapoeleza kwamba wewe kwangu na kwa hivi na hivi na hivi, labda ile lugha kwako haileti maana kwangu, nakwambia haileti, ni kwamba ni bwana we nashindwa kabisa, lakini ninaweza nikabadilisha yale maneno na kufikiria jinsi mimi ningeweza kumweleza yule ninayompenda jinsi anavyokuwa kwangu, jinsi mimi ninavyomuona, jinsi mimi ninavyompenda, kwa lugha ambayo mimi na yeye anaweza kafahamu. Kwa njia hiyo pia wewe katika maisha yako, katika ndoa yako, unaweza ukajifunza namna ya kuwasiliana na huyu unayeishi naye. Kwa hiyo kwa njia hiyo nafikiri kitabu cha Wimbo Ulio Bora unaweza ukawa msaada sana kwako, unaweza ukawa unaleta faida kwako. Kwa hiyo hapo sasa tunamaliza sehemu yote ya hekima.
Kwa wimbo ulio bora. Nafikiri ni njia nzuri kufunga kazi hivyo. Tutakapoendelea na masomo tutaingia katika sehemu ya vitabu vya nyaraka, yani barua zile za Agano Jipya. Na hiyo sasa tunaingia katika sehemu tofauti sana na hekima, kwa sababu nyaraka ni kama mafundisho moja kwa moja, ingawa tutaona kwamba kuna mambo mengi ya kuangalia pale pia, lakini zaidi ni mafundisho, sio kitu tu ambayo inaelekeza kwenye point. Mara nyingi inatufundisha moja kwa moja pia kuna nini cha kufuata, kuna nini cha kufanya. Kwa hiyo mpaka hapo nakutakia kila la heri.